Maisha ya binadamu inaweza kubadilika wakati wowote. Tarehe 6 nilipokuwa kule Chepsaita, nikamaliza nikaenda Uganda. Na baba askofu, wabunge wetu wengi wangejaa hapa, zaidi ya wabunge 50 wangekuwa hapa, lakini wote wako Uganda kwa michezo ya Afrika Mashariki. Na mimi kama rais wa maspika wa region hii nitarudi huko kufunga hiyo michezo kesho. Lakini misiba inatufuata kila mahali. Siku ya Tuesday, ya Monday sorry, nilitoka Uganda nikafika Bungoma, nikaenda kuona ndugu yangu mkubwa rika ya huyu profesa. Tukaketi, amekuwa mgonjwa mgonjwa, nikamwambia mimi naenda Nairobi, nitarudi usiku. Napigiwa simu amekufa. Bado ako maututi, mochari, tutamzika tarehe 19. Jana tumemaliza hafla ya Jamhuri. Kuna mwanasiasa mashuhuri anajulikana Kenya mzima, anaitwa Cyrus Jirongo. Akanipigia simu akasema, baba, nataka tuonane. Tukaketi naye Karen from 8:30 mpaka 9:30, nikamwacha. Nikamwambia mimi naenda kupumzika, kesho naenda Mazeras. Leo asubuhi nimeamuka, nafungua simu naona pole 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 pole, nini, Jirongo amekufa. Na hiyo ndio hali ya maisha ya binadamu. Leo uko, kesho hauko. Na hiyo ndio siri Mungu ameweka kutoka kwa binadamu.